Makocha tupo.
Nyie ndo makocha au?
Nabi.
Wasogea huku.
Namba 4 unazungua hapo kati. Wewe namba 4 unazungua hapo kati, unazungua hapo. Namba 4 mcheze vizuri hapo. Goli hilo. Sasa.
Ndio.
Totoke.
Anza hapa, anza.
Mtamuua huyo.
Anapiga goli.
Baadaye.
Wasite. Kipa. Wasite. Ana mkono ule mguu.
Kocha, njoo useme maneno, wachezaji wako wamefunga mchezo wa handball, wameshinda.
Tulia, timu yangu ipo vizuri. Yani handball mimi timu yangu naona yuko maga ipo kwa hiyo hapa hii Mido.
Ongea kidogo.
Kwa jina maarufu na mta Ronaldo. Ronaldo. Unaona hii? Hii ndio mfungaji wetu mkubwa sana hatari. Kwa mimi timu yangu naikubali sana na najua na handball hapa hii. Nifanya juu chini naona chenje chenje.
Sasa nani anakufundisheni?
Hapa kocha mkubwa yuko huyo.
Huyu ndo anafundisha nini, anaelekeza kila kitu.
Mmehamasika wenyewe vijana wadogo kucheza handball. Wapi hamasa mmepata au ni wenyewe tu?
Hamasa kutoka shule ya msingi. Kuna teacher Gasto alianza kutufundisha darasa la 5 hadi sasa hivi form 1 tunaendeleza nini. Yaani mchezaji wetu mmoja namba 9 ipo wapi ile kule buti jeshi nyekundu. Tabora nini ile anatoboa kila siku.
Kwa mchezo huu wa handball.
Kwa mchezo huu wa handball. Hata mimi mwenyewe nishawahi kwenda Ulaya. Handball tu fundisha.
Ulaya unatudanganya. Wa vijana wenzako unawaambiaje? Maana tunaona vijana wengi wanacheza mpira wa football tu. Lakini nyinyi mmeamua kucheza handball. Wanaona kuna wadada humo mnacheza nao.
Huu mchezo mzuri sana. Au mchezo rahisi kwanza. Kuliko mpira wa miguu. Yaani unagusa moja tu. Tata, yaani ukicheza vizuri unaweza kuchukuliwa ile kusafirisha. Maana mchezo ukishukuta tunaenda zetu Utende. Ndio maana tukaanza mazoezi, tunaenda zetu Utende, tunaenda kupiga game. Kwa hapo ukishinda vizuri nenda tunaingia zetu Tabora hapo kucheza tena. Na ndio maana tuna mazoezi kila muda hapa. Tumeanza juzi, tumeanza mazoezi. Sio kama hatujui, tunaujua ya mazoezi tu haya.
Na mnakuwa mnacheza hivi hivi wa kike na wa kiume?
Hilo tunaenda kukutana na wanaume wenzetu kabisa. Na hakika wamecheza zao za kike. Wanaanza kucheza za kike na tunakuja sisi wavulana.
Kwa hiyo hapa mnacheza nao kwa pamoja ili tu na wao kufanya mazoezi.
Maana zao hawajaja bado.
Mimi nawapongeza. Nawapongeza. Jamii inayokuangalia unawaambiaje? Naona mnachezea mpira mmefuma au mpira wenyewe?
Wewe mpira wa kitambo ule mpira mkubwa. Yenyewe uji handball. Uji kabisa, sio kucheza miguu. Ya mikono tu ndio michezo sana tangia saa 5 ile mpaka leo umeupo ndio umeshaisha.
Sasa nini unawaambia wengine ambao wanakuangalia? Inawezekana wafadhili wapo watakao kuja kukupeni mipira mizuri, jezi nzuri za handball.
Jenzi zilikuwa hizi hapa ila zimeisha. Kwa mibakia mimi tu yangu peke yangu kocha. Naona jina nikawakela.
Umetisha.
Yaani hapa jina li mlikuwa mwanzo nacheza striker namba ngapi? 11.
Namba 11.
Yaani humo kila timu watu wao
7.
7 7 tu, huku 7 huku 7, sione wengi. 7 lazima. Na anaweza mtu akachoka akatoka nje akaingia mwenzake bila saba, bila kumwambia na ndefu ndani.
Lakini humo wasichana wachache kuliko wavulana.
Sana wachache zao hawajaja bado. Wapo na anaweza.
Wanaweza kabisa.
Sasa hapa ni nataka tukipata mdhamini. Shida mjenzi na mpira tu. Mpira sana najua vizuri, yani tunaweza kutoboa Tabora. Hana timu tufunga kabisa Mafia hii.
Yule buti nyeusi na nyekundu ndo anafika Tabora.
Huyo ndo wetu sisi. Yaani yule kipa kwa leo ameamua kucheza ndani, kipa mkubwa sana ni anajulikana.
Haya, asante. Mungu awabariki watazamaji wa Haswa TV ambao mnaangalia YouTube channel yetu. Hawa ni vijana kutoka kijiji cha Bweni, wa kike na wa kiume, wanacheza mpira wa handball kwa ajili ya kufanya mazoezi wenyewe, mpira wanapenda. Kwa hiyo karibuni kwa wale wenye kuweza kuungana nao.